Kuna mabadiliko makubwa tangu tumehamia kwenye jengo jipya tofauti na tulivyokuwa kwenye jengo la zamani. Nipende kusema jengo la zamani tulikuwa tunalitumia ni jengo ambalo tulikuwa tumeazimwa kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kwa nature ya jengo lenyewe lilivyojengwa, kulikuwa kuna baadhi ya vitu haviwezi kuwa vimekamilika. Mfano, kulikuwa kuna ofisi mbili tu za hakimu, ofisi ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya na ofisi ya mfawidhi wa mahakama ya mwanzo. Kwa nyongeza ya mahakimu, mahakama mwanzo waliongezewa hakimu wakawa mahakimu wawili, na mahakama ya wilaya baada ya mimi kupandishwa tukawa mahakimu wawili. Kwa idadi hiyo, kwa chumba kimoja tulikuwa tunafanya kazi kwa shida, kwenye mazingira fulani ya shida kidogo, tofauti na ilivyo sasa. Changamoto ilikuwa lazima tupeane shift, ikiwezekana mmoja anaanza, mmoja ndo aingie, au mmoja afanye kazi asikilize kesi open court ili mwingine asikilize kwenye chemba. Lakini pia kwa mahakama mwanzo walikuwa na share chumba kimoja, mahakimu wawili walikuwa na share chumba kimoja, na kwa namna hiyo pia walikuwa wanalazimika aidha kupeana nafasi, mmoja akae nje, mmoja asikilize kesi, au mmoja atumie open court na mwingine asikilize kwenye chemba. Sasa changamoto ilikuwa inakuja kubwa pale ambapo wote kwa pamoja watu wanne tunataka tusikilize kesi, au watu wawili wanataka wasikilize kesi, au watu watatu wanataka wasikilize kesi kwa pamoja. Ndivyo kuna wakati tuliamua kubadilisha chumba cha PS na kukigeuza kuwa chemba ya hakimu.